Finali ndo mguu mmoja kuelekea.
Nikishafika nusu fainali, ile nimeingia tu nusu fainali, nawaambia tena ubaya ubwela sasa ndo naanza kutumia. Pale ubaya ubwela ndo naanza kutumika. Nikiingia fainali, fainali bingwa mmoja tu. Na mimi nalitaka. Mama anatoa hela nyingi sana kwa ajili ya goli. Nataka nimletee zawadi. Lazima nimletee Samia Suluhu kabla tujaingia kwenye uchaguzi mkuu. Kama itakuwa fainali ya shirikisho ishachezwa, basi mimi Ikulu ndo kuleka kombe. Siwezi pale Ikulu naenda kuweka, siwezi kuchukua kombe kalianda CRDB nilipeleke Kilimanjaro. Wamepeleka kule BX kombe kwa Kilimanjaro. Wameenda kuweka kombe Kilimanjaro, wanakwambia naenda kuweka utamaduni si nini. Hata Zanzibar na waonao Zanzibar na washauri, nchi ya ndugu yetu, nchi yetu Tanzania yetu moja. Hussein Mwinyi naye pia asisite, aiambie Simba nataka na mimi nionekane huko Visit Zanzibar, tuweke kwenye mbavu hapo, wanaipoteza ile. Kwanza ameweka mgongoni imetoka. Kwanza Visit Zanzibar ameweka mgongoni, pili mpaka kamera igeuke mgongoni na ametoka. Haingekuwa Visit Zanzibar ipo kwenye kwapa. Amuoni prisoner mwenzie anang'aa huko. Tanzania Simba kama prisoner. Mokola anang'aa prisoner hapa. Namuomba kwa heshima na taadhima rais wetu Mwinyi. Kwa sababu bala ya kwake hii. Mtoto wa Mkuranga yule ana tabu. Msasani ndio nyumbani kwao alipokulia. Atuombe tu ndugu zake sisi Visit Zanzibar tuweke ionekane. Ailete kwa Simba Sports Club, asipoteze Visit. Watu hawajui huko. Hatua tunakwenda ndio wanaokaa watu kuangalia, kwa sababu na dirisha kubwa duniani linafunguliwa. Ndio maana nilikwambia mimi yule Kibu sidhani kama nitakuwa naye. Nina imani kabisa aenda kucheza ligi moja na Messi.
Ukikutana na shabiki yoyote wa Young Africans unamwambia nini badala ya kutolewa?
Namwambia ubaya ubwela. La kwanza namwambia neno langu ubaya ubwela. Tumefurahi hawakufuzu ili wajifunze, wasidanganyane, watuulize Simba tuwaelekeze, jamani tunafuzu vipi na tunafuzu kwa mpira, sio vile kuanza kuita eti serikali mkuu hapa hapa, serikali ifanyaje sasa? Haya pale tumchukue waziri wa michezo akafunge goli. Yesu kuzile mama kashaweka milioni 20 30 ipo juu kwani kwa. Funga hata goli 100 uchukue hela. Uboreshe timu yako utaki. Hii timu ya hao ndugu zetu hao. Hii timu ya hao ndugu zetu na waomba tena na wasi.
Ni nzima au mbovu?
Timu hamna mle ujanja ujanja kaka. Timu hamna mle fluke. Ile ni fluke timu hamna akimle kuna fluke. Na kama hawajajitambua na fluke. Na TFF wanawapangilia vizuri. Wangeanza na Kagera afu waje kucheza na Popcorn ilikuwa neno. Wanarudisha mentality kwa Popcorn. We Popcorn ukaeke kambi kaka. Popcorn nani anajua Popcorn? Timu inaitwa Popcorn nani? Popcorn wewe unajua Popcorn inaliwa Popcorn timu. Muulize wanafunzi hao watakwambia. Popcorn ni kidubwa shika fulani wanakula kula vijana cha 200 500 popcorn. Sasa leo popcorn unaleta kambi ili warudishe mentality ya kwenda kucheza na Kagera. Na mimi nawaambia Kilimanjaro anakuja, mimi timu naichukua nyumbani naenda kuwafunga. Nikishamaliza kuwafunga Kilimanjaro ndio mazoezi yangu na kwenda kwa Christina Mwagala. Nimemsikia leo kalalamika sana. Christina Mwagala nimemsikia kalalamika sana dada yangu. Ahadi aliwaekea wale wasuni nani wenzetu Feriazi wametoka kweli kafaulu. Ahadi aliwaekea vijana wangu Azam kafaulu. Hii finali. Robo finali alicheza na Azam, nusu finali kacheza na Yanga. Kote kapita. Finali anacheza na Simba Sports. Namuomba ile milioni 50. Yaani kama kuna vituo vya watoto yatima bora visaidie tu. Haipati ile. Hawezi kuipata. Pale pale mimi naenda kumwaga radhi. Pale pale Christina Mwagala pale pale Tabora United na mwaga radhi kwa usajili wao walioleta juzi. Asalala. Midisha dogo nimemweka mpanzo tu. Timu nzuri nihangaike nini kaka mwandishi nipate tabu ya nini? Mimi sasa hivi nachukua hata juisi ya moto na kunywa. Mimi chai ukiweka mrija navuta bila tabu. Mpe mtu wa Yanga juisi na mrija hawezi. Juisi na mrija hawezi kuvuta, anapata tabu. Simba inanipa raha sana. Mohamed Mo Dewji, Mungu amzidishie katika eneo lake pia la kazi ili aendelee naye kuipendelea timu yangu au timu yetu, maki naye ya kwake. Tule raha za dunia. Juzi wengine huku mtaani washaanza kuuliza, oh bilioni 20. Jamani, mmetolewa huko mnauza bilioni 20 na wauza. Bilioni 20 sisi Mohamed haiweke, asiiweke. Sisi basi sasa. Kwa mbona sijasikia mchezaji wangu analalamika njaa? Oh, najua bilioni 20 inaendelea. Kama bilioni 20 ingekuwa hamna, au ungeona balaa lile.
Mavambo ungeona balaa zake. Ateba Mbida. Na ndio maana mimi siku zote nimekaa sasa hivi hata ukinipima kwenye mzani kidogo mwili umeongezeka. Nimeongezeka uzito sasa hivi. Na yote kwa ajili ya Simba. Simba inatokana na management bora. Sio management ya ujanja ujanja tu, timu inakuwa ya Wasomali watupu na nini ha.
Bwana, mimi Mkude niishie hapa na niweke nukta hapa kwa leo.
Ndio.
Nadhani tutakaporejea tena tutazungumza mengineyo yanayohusu mchezo.
Sisi kwanza tunafurahi sana pia kututembelea katika hali ya furaha kama hivi na burudani, kwa sababu msingekuja hivi tungehisi au na waandishi nao wapo kule kule upande ule, mbona wakikuwa kule kuna mabaya tuwaone, lakini mpaka leo hii tumeamini ubaya ubwela, tumefurahi hawakufuzu. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante viongozi.